Yale yote ambayo mema mzazi au mlezi akiwa akikuhusia huko nyumbani kwenu, hebu yashike, yafanyie kazi pia, kwa sababu mzazi anakuwa na matarajio makubwa sana kwako wewe hapo kijana. Anatoa hela zake kwa ajili ya kulipia ada, kwa ajili ya kufanikisha mahitaji yako muhimu, upate elimu nzuri ili iweze kuendeleza huko mbeleni kwenye maisha yako. Sasa wewe pale baadaye unapokuja kubadilika, je, unatarajia nini kwenye familia yako hiyo ambayo utakuja kuendesha wewe baadaye? Kwa sababu kijana wa sasa ndio mzee wa baadaye. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kwenye lika hili mliopo saizi ndio lika sahihi kabisa ya kuyashika yale mema na kutenda yale mema ambayo mnakuwa mkifundishwa nyumbani na wazazi au walezi, shuleni, lakini pia kwenye nyumba zetu za ibada.
Sasa mimi kama nilivyosema, baada ya kupata wazo hili la kufanya maadhimisho ya siku ya kumbukizi ya kifo cha baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, niliwashirikisha wenzangu walipokea wazo na baadaye tukalifanya. Ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu limefanikiwa kwa kiwango kikubwa. Kama tunavyoona wanafunzi wa sekondari 4 wako hapa, lakini pia na vijana wengine. Hivyo ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutimiza kitu ambacho kilikuwa kinafukuta ndani yangu cha kuweza kukutana kama vijana na tuongelee swala la mmomonyoko wa maadili ambalo limekuwa ni tatizo kubwa kwenye jamii zetu, kwenye serikali, kwenye familia, lakini hata ndani ya makanisa na misikiti, kama alivyokuwa amesema mwakilishi wa mbunge wa viti maalum mkoa wa Mbeya na naibu waziri wa maji kaka yangu Azizi. Kwa hili ni tatizo kubwa sana, na ili tuweze kujua kwamba hili ni tatizo kubwa sana, mimi speech yangu sitaongea kwa sababu ndio muandaji, muongeaji ni mgeni rasmi.
Tunaendelea kujengana kimaadili na kuhakikisha ya kwamba vijana wenzetu hawa na sisi wote tunakuwa katika misingi ya maadili ili mwisho wa siku tulinufaishe taifa letu. Ndugu zangu, mmeongea mengi na mimi nisiwachoshe, lakini nimekuja na mimi na machache. Kwanza nimekuja na utafiti kuhusu mmomonyoko wa maadili katika taifa letu. Katika utafiti huu, 21% ya mmomonyoko wa maadili wanaopata vijana wetu unachagizwa na ukosefu wa malezi bora ya wazazi. 21%. Lakini pia 24% ya mmomonyoko wa maadili ya vijana unasababishwa na mambo ya mitandao ya kijamii. 24% mambo ya mitandao ya kijamii, matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Lakini pia 19% ya mmomonyoko wa maadili kwa vijana wetu unachangiwa na umasikini. Sasa niseme haya, taasisi kama dini, shule, jamii, wazazi tuna mchango mkubwa sana katika malezi ya vijana wetu. Na hapo nilitegemea mtanipigia makofi kwa sababu nimewaambia ukweli. Na tunaposema wazazi hatumaanishi waliomzaa mtoto. Uko msemo unasema kama unadhani wazazi ndio wenye wajibu wa msingi wa kumlea mtoto kimaadili, basi wewe umepotea, kwa sababu mtoto huyo akiharibika, jamii nzima imeharibikiwa. Anapokwenda kukaba, hata kaba wazazi wake, atakaba wote. Anapokwenda kuiba, hataibia wazazi wake tu, ataibia wote. Atakapokwenda kubaka, hatabaka jamii tu, atabaka watu wote, hatabaka familia yake tu. Ndiyo. Kwa hivyo tunasema ni wajibu wa watu wote kwenye jamii kushiriki kikamilifu Kuwalea watoto wetu katika maadili. Lakini na nyinyi vijana wanafunzi ni waase, mmekuwa wavivu kuhudhuria kwenye nyumba za ibada. Mngenipigia makofi, nimewaambia ukweli. Yuko mwanafalsafa na mwanajumui wa Kiafrika anaitwa Patrick Loch Otieno Lumumba. Ninamnukuu kwa lugha ya Kinyakyusa, alisema, "Nowadays we don't have true believers of God. What we have is those who attend in church in every Sunday as a social duty." Hatuna waumini wa Mungu, tunao wahudhuriaji wa makanisa kama itifaki ilivyozingatiwa kwamba kila Jumapili tupatikane kanisani. Pigeni makofi kwa ukweli huo. Sasa niwaombe tuhudhurie kanisani kwa imani ili Mwenyezi Mungu atulelee katika maadili. Vitabu vyote vya dini, Holy Quran, Holy Bible, Hindu Gita, Mahabharata, manake duniani kuna dini nyingi, zote zinasisitiza tuweni na maadili mema.